Wa kupalilia na kuna wakati ambao sio wa kupalilia, na kuna wakati wa kusikia unapenda na wakati mwingine unasikia haupendi. Amen. Yeah, that's why tunaziitanga altars of the heart. Na tulipokuwa tukiachana, niliwaambia in philosophy, the truth is truth, na huwezi ukaongeza ukweli jambo lingine, maana ukweli ni ukweli. Na ukienda mahakamani unaapishwa, unasema lolote lenye nitasema katika mahakama hii itakuwa ni ya ukweli na ukweli mtupu. E Mungu nisaidie. Hauwezi ukasema na ukweli mingi, maana ukweli ni ukweli. That is philosophy. So tunapoongea juu ya madhabahu ya mioyo yetu, Biblia inasema zaidi ya vyote ulindavyo, linda sana moyo wako, maana huko ndiko hutoka chemichemi za mambo. Chemichemi, chemichemi, chemichemi haiwezi ikachanganya maji, lakini katika altars, katika madhabahu ya mioyo yetu tunaweza changanya mambo tusipojielewa. Takuta leo tunasema hivi, kesho tunasema hivi, siku hiyo ingine tunaongea hiki, siku ile ingine tunaongea kile kingine. Lakini kabla hatujaingia, nataka tuzione zile ahadi Bwana ama ahadi zetu na Bwana jinsi zilivyo. Sijui kama unajua tuna ahadi zetu na Mungu, lakini wakati mwingine tunaona kama hii ahadi imekaa, na moyo wako unakuambia kwa sababu Bwana amekaa kitambo afike, takuwa nimekimbia na nimerudi. Na basi kule kukimbia na kurudi, basi unatoka kwenye njia za Mungu, na hii inatendekanga kwa ajili ya madhabahu ya mioyo yetu. Siku moja Mungu alinena na Ibrahimu akamwambia atakuwa baba wa mataifa, na akaongojea. Imagine akiwa na 75 years, Mungu aliponena naye aligojea 25 years. Hata kama ni wewe, nasema huyu Mungu amekaa, wacha sasa nitafute njia ingine badala, maana already Mungu huyu amekaa. Na akaenda basi wakiwa na mke wake. Sasa ikawa madhabahu ya kutoamini ambayo yalikuwa ndani ya Ibrahimu na madhabahu ambayo yalikuwa ndani ya Sara mke wa Ibrahimu, yalipoongea aliongea kimoja, chukua huyu maid, pata naye mtoto basi, maana tumezeeka. Na ukweli mtu akiwa na miaka 100 na mwingine 90, si wamezeeka? So katika moyo wa mwanadamu, Biblia inasema ni mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Saa zingine moyo wako unaweza kukudanganya, lakini kabla hivyo, hebu tuangalie ahadi yetu na Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Na hizi ni ahadi, baadhi ya ahadi ambayo Ibrahimu aliahidiwa na Mungu. Ahadi yetu na Mungu, Mwanzo 17, Mwanzo 17 mstari wa 8. Genesis chapter 17 and verse 8. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unaoikaa ugeni, nchi yote ya Kanani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Wakati Ibrahimu alipokuwa anakaa katika nyika, Biblia inasema katika hiyo nyika Mungu akamuongelesha, akamwambia katika hiyo nchi ambayo alikuwa ameikaa, Bwana ataupatia uzao wa Ibrahimu. Na imagine wakati hata hakuwa na mtoto, hakuwa na Isaka, na Ishmaeli bado hakuwa amezaliwa, lakini Bwana anamuahidi. Na leo sisi, mimi na wewe, tunazo ahadi ambazo nyingi tumeahidiwa naye Bwana. Na tukienda maybe step hiyo ingine, mambo ya Walawi, hiyo ni ya Ibrahimu, ahadi yake Mungu na Ibrahimu. Mambo ya Walawi 26 verse 11, ama Walawi, mambo ya Walawi, Leviticus kwa Kisungu 26 verse 11. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Hiyo bado ni ahadi ya Mungu, ataiweka maskani yake kati yetu.
Na maskani ya Bwana ndiyo hii. Kuna watu wametuzingira hapa, na Biblia inasema Bwana atakapoiweka ile maskani yake hatakuwa na chukizo na mtu, na hakuna mtu atakayemchukia. Ambia jirani yako, Bwana hajakuchukia, ungali unapendwa na yeye. Na verse 12 inasema, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Hiyo bado ni ahadi yetu na Mungu. Na saa zingine ni vizuri kuhubiria roho yako. Unaambia roho yako, unaiambia roho yangu tulia kwa Bwana, maana nina ahadi yangu na Mungu. Amen.
Amen.
Na Friday nilipokuwa nimekaa pale, kuna kitu nilikuwa ninatazama katika hii picha. Ilikuwa 1997 Mungu alipopatia mimi maono baada ya kunipatia jina la kanisa letu. Na sijui kama umewahi kujiuliza ni nini tumeandika hapa ama ni nini hasa, maana bado kwangu hii ni ahadi yangu na Mungu. Na ukweli leo mahali Bwana ametutoa na mahali tumefika. Sasa tusiongee mahali tumefika, lakini hebu tuangalie ile nyumba ya kwanza. Nyumba ya kwanza ni gani kulingana na wewe? Nyumba ya kwanza ni gani? Tuko kwa ile picha. Ni gani nyumba ya kwanza kati ya hizi mbili? Zote ni za matope. Zote ni zile za zamani. Lakini ukweli wa mambo ni hii ndiyo nyumba ya kwanza. Maana nyumba hii ya pili ndio malaika walikuwa wanashuka, na hii nyumba ndio Bwana anasema ataipatia utukufu. Now the coloration ya hizo nyumba juu hapa. Sijui kama mmewahi kuangalia. Ukiangalia kala ya hii nyumba hapa vile imewezekwa, hii ni more bright na hii ni somehow dark. Ni sawa? So utukufu ule unapokuja, inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa. Kwa hii hapo ndio ninastiki mimi, na hapa ndipo mimi huwa. Utakuwa wakati gani? Maana hii ni ahadi ya Mungu. Aliponiambia utukufu utakaoishi, na akaniambia utukufu wake utakuwa mwingi, na nami nikajiuliza, kwani utukufu utakuwa lini? Now, hebu tuende kwa Kisungu ndio upate hii. The glory of this latter house shall be great, ama greater than of the former. Greater. Huu utukufu ambaye utakuwa mkuu utakuja wakati gani? Okay. Na jambo moja nimeelewa ni hili. Tunatoka kwa mabati, na hivi karibuni maybe hii mabati hatutakuwa tunaiona hapa, itakuwa inaonekana na wale watakuwa upstairs ndio watakuwa wanaona mabati. Lakini ukweli ni wale ambao walituacha ile miaka ya corona, that is 2020, wale waliondoka wakiambiwa leo nyumba vile ilivyo, wengine hawataamini, wengine watasema ai, kwani kumekuwa namna gani? My brother amesema leo alipofika, nimeona mabadiliko, maana tunatoka utukufu mmoja hadi mwingine. Na Mungu basi akasema, nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Yaani hatutachukiwa na roho wa Mungu, lakini roho wa Mungu atakuwa anatupenda. Na Biblia inasema, nami nitakwenda kati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi nina ahadi nyingi ya huduma hii, nyingi, na zingine hata ninaona bado hazijakaribia vile, although tunaenda hatua kwa hatua tukizikaribia. Na wakati Bwana aliponinenea kwenye kitabu cha Zekaria, sitaki kuambia ni wapi, na aliweza kuniambia juu ya karama ya uponyaji yenye itafanyika kwa njia iliyo kuu. Na tunapoombea wagonjwa hapa, si kujaribu, huwa tunajaribu, maana hiyo ni one of the greatest. Tunaongea juu ya ahadi. Hii ndio ahadi ya kanisa hili, uponyaji wa Mungu utakuwa unafanyika kwa njia ya ajabu. Hatujafikia kuponywa wapendwa, maana kuna ahadi ya Bwana ya kutuponya.
Kwanza kuponywa mioyo yetu na kufungiliwa mioyo yetu na kutibiwa mioyo yetu, nayo mioyo yetu inaenda ikiwa imeponywa. Na wale wote ambao wanaenda kinyume na agano hilo la Mungu hawakaangi na sisi, maana hawako ready kuponywa. Bwana asifiwe. Wanatuacha, na wengi hawajui hivyo, but ninajua kitu ya kwanza, healing ya kanisa hii, na watu wengi watatumika kwa njia ya kuwaombea wengi na kuponywa. Bwana aliniambia kanisa hili, na sijui ni lini, litakuwa na gari ya kupeleka watu hospitalini wakiwaombea wagonjwa. Sijui ni lini, maana yeye aliahidi. Ninaogojeanga gari la kanisa la kupeleka watu kwenda kuwaombea wengine wakapate kupona. Na nilielewa kanisa hili si ya kwenda pale nje na kupasapasa sauti. Kanisa hili ni kanisa la kimaombi. Msingi wake ni maombi, ni kupiga magoti na kumuita Mungu na kumwambia chenye tunahitaji, anakileta. Mtaagree na mimi. Ile miaka baadhi yenu mko hapa, hakuna siku nimewahi kuambia tokeni nje tukahubiri Injili. Hakuna. Lakini ninajua chenye Mungu hufanya, hufanya kwa njia zake tofauti. Hiyo ni ahadi ya Bwana. Kutoka 25 verse 8. Exodus 25 verse 8. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Wakati sio nyumba ninaongea juu yake sasa, ninaongea juu ya moyo wako, ninaongea juu ya madhabahu ya moyo wako. Itakapokuwa takatifu, utakapotakaza moyo wako, Biblia inasema naye Bwana atapata kukaa katikati yetu. Bwana asifiwe. Mungu anaogojeanga tu mtu mmoja aliye mtakatifu amtumie kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Wakati Bwana anakutumia kwa uimbaji na anakupatia karama ya uimbaji, basi unawainua wengine. Ni kanisa gani lilikuwa na waimbaji kuliko hili? Waliruka hapa, walifanya mambo hapa, ningefurahia. Nilijua tu kudansi sio kupiga makofi. Hata nilikuwa ninaanza kufanya misuli hivi na nilikuwa nasikia vizuri, but haikuwezekana. Haikuwezekana. Tuko hapo hapo bado. Kwa hivyo roho yako itakapokuwa safi, moyo wa madhabahu yako itakapokuwa takatifu, basi Bwana atakaa kati yetu. Ambia your neighbor, tumruhusu Bwana akae kati yetu. Kutoka 29 verse 45. Kutoka Exodus 29 verse 45. Hii bado ni ahadi ya Mungu. Nami nitakaa kati ya wana wa Israeli. Exodus 29:45. Nami nitakaa, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu hatakaa upande, hatakaa pande ile ingine, lakini atakaa katikati ya wana wa Israeli. Alimwahidi Musa hivyo na alinena na Musa haya mambo. Sasa wacha turudi katika topic yetu juu ya madhabahu za mioyo yetu, altars of our heart. Wafilipi 1 mstari wa 15. Wakati Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wafilipi, alianza kuhubiri haya mambo akiwa korokoroni. Na kwa nini basi Paulo alikuwa amewekwa korokoroni? Ni kwa sababu kuna watu walikuwa na wivu na yale mambo ambayo Paulo alihubiri. Walikuwa na wivu na vile Mungu alivyokuwa anamtumia Paulo. Na basi akawaandikia Wafilipi hii waraka akiwa korokoroni. Wafilipi 1 mstari wa 15. Philippians chapter 1 and verse 15. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hiyo yote iko katika madhabahu ya mwanadamu. Kuna mwingine atafanya kitu hapa kwa kujionyesha, lakini kanisa letu hatuko hivyo. Tunafanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu. Kuna mwingine atakuja afanye jambo hapa kwa njia ya kifitina, lakini Paulo anasema na wengine hufanya mambo kwa nia iliyo nzuri, na ndiposa anasema wengine wanahubiri sasa Kristo. Kuna watu hata saa hii wanamhubiri Kristo kwa sababu ya husuda na fitina. Kikuyu inaingianga vizuri. Unaweza kunisomea hiyo tafadhali?
Wacha nisomee huyo mstari sasa. Tulia kidogo. 1:15. Sikiza hiyo.
Nĩ ũhoro wa ma atĩ amwe mahunjagia Kristũ marĩ na ũiru na ngarari.
Amwe mahunjagia Kristo mena ũiru na kĩ? Na ngarari. Kikamba? Inafunguliwa. Ikifunguliwa hapo mtasikia. Maana nataka tuandamane sote. Kuna watu huhubiri. Na unajua wote wanasema wanapeleka watu katika madhabahu ya Mungu. Lakini kumbe ndani ya madhabahu ya mioyo yao wako na fitina na husuda. Kikamba wa Filipi 1:15. Haukuwa tayari.
Acha nisome.
Okay. Yes. Mwenye amepata tusomee.
Filipi 1:15, Kamba inasema hivi. Inasema amwe nĩw'o nimatavanasya Kristo nundu wa kĩwĩu
Amwe wanahubiri Kristo kwa sababu ya wivu.
na
Na matetanio.
matetanio matetanio makosano
Aha. Sasa ngoja kidogo. Wanahubiri Kristo kwa hali ya husuda na fitina. Sasa hebu niambie, ni Kristo gani huyu na ni katika madhabahu gani kutahubiriwa haya mambo? Alafu inamalizia kusema na wengine
na angi nao kwondu wa kwenda kuseo,
nondo wa
nundu wa kwenda kuseo.
Na angĩ mahunjagia marĩ na ngoro njega.
wengine wanahubiri na nia nzuri na roho safi, lakini kuna roho zingine, madhabahu ya mioyo ingine sio mzuri, ina fitina, ina shuki na ina husuda, lakini kwa yote Kristo anahubiriwa. Verse 16. Soma kwa Kikamba 16. Hapo hapo tu verse 16. Hawa wanamhubiri kwa upendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili.
Aa naweta ĩtina mekaa ũu nũndũ wa wendo.
Ongeza volume kidogo, sikusikii.
Oh, sikio ni moja.
Ni moja. Mono, mono, mono.
Verse 16.
Yes.
Aa naweta
Ana weta.
ĩtina mekaa ũu nũndũ wa wendo, nĩkwĩthĩwa nĩmesĩ kana nĩĩtwe vaa kwondũ wa kũteta ũvoo mũseo.
Ehe. I. Nondo wa kuteta upo musio.
Kũtetea ũvoo mũseo.
Kutetea ndio hiyo.
Acio mahunjagia marĩ na ngoro njega-rĩ, mekaga ũguo marĩ na wendani, makĩmenyaga atĩ njigĩtwo gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra Ũhoro-ũrĩa-Mwega.
Ehe. Ehe. Good. Biblia inasema hawa wanamhubiri kwa upendo. Na hawa ndio waliye na madhabahu ya Mungu, wanayemhubiri Kristo wakiwa na upendo. Amen. Hawana fitina, hawana husuda, hawana chochote, hata kinyongo hawana, lakini wanamhubiri Kristo wakiwa na nia nzuri, wakiwa na roho safi, wakiwa na upendo. Na Biblia inasema kwa upendo, wakijua ya kuwa ni Petro, ni Paulo sasa anasema nimewekwa ili niitetee Injili. Bwana asifiwe sana. Amen. Leo kuna watu watatetea Injili kwa njia tofauti. Ni hapa tu kwetu nchini, wengine wanajiita Yesu na wengine wanasema wao ndio Mungu. Ni hapa tu hapa, wengine wanashika nyota ya mtu. Mwadhani. Yaani tu hapa katika nchi yetu utasikia kila aina ya Injili, lakini wengine wanamhubiri Kristo wakiwa na upendo, wakijua ya kuwa wamewekwa ili waitetee Injili. Ambia your neighbor, uliokolewa ili uitetee Injili. Verse 17. Somewa kwa Kikamba verse 17.
Namo asu angi
Aha.
maimutavanya Kristo na ngoo ntheu,
Aha. Aha.
maimutavanya kwondu wa itumi syoo ene.
Tuanze tena dada yetu. 17.
Namo asu angi
Mbali na wengine.
maimutavanya Kristo
Wanamhubiri Kristo.
na ngoo ntheu,
Tuendelee tu.
Memũtavany'a kwondũ wa itumi syoo ene,
Ehe.
maisũanĩa kũmbongeleela mathĩna nĩ kũũ yela.
Ehe. Sasa hiyo kuna mahali imeenda. Sio hata umesikia? Hebu tusomewe. Tusomee.
Acio angĩ mahunjagia ũhoro wa Kristo
Acio angĩ mahunjagia ũhoro wa Kristo makĩenda kwĩguna,
makĩenda kwĩguna, matarĩ na ngoro theru,
matarĩ na ngoro theru,
mageciragia atĩ meka ũguo nĩmekũnyongererithia thĩna rĩu ndĩ muoyo.
mageciria meka ũguo nĩ mekũnyongerera thĩna rĩu ndĩ muoyo na ndĩ njera. Yani mbali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina. Sasa ya Kikamba haikuweka the name fitina, imeweka
Ngananĩo.
ha? Ngana niyo ni gani ni yako imesema hivyo? Aha,
Itumi syoo ene.
itumi sio ene. Ha? Hebu anza tena hiyo, soma A.
Inasema, namo asu angĩ maimũtavany'a Kristo
Asiwange.
Na ngoo ntheu.
na ngoo ntheu.
Oh, hawamhubiri Kristo na roho safi, si ndio?
Safi.
Yako hiyo inasema ngana ni si. Hiyo ni kama ndio original. Hiyo ni KJV. Soma.
Ĩndĩ acio angĩ maimũtavany'a Kristo na ngananĩo, na ti ngananĩo,
Maimutabania Kristo na ngana ni.
na ti ũndũ wa w'o.
Na tondo wao. Sasa my brother, hapo ndio utanisaidia.
Ĩndĩ asu angĩ maiũtavany'a Klĩsto na maiũtavany'a Klĩsto na ngoo ntheu na ngananĩo.
Na ngana ni sio. Sasa hiyo ndio nilikuwa ninataka. Anyway ni sawa, maana inasema na kwa fitina. Si hata ngana ni sio ni fitina Wakamba. Good. Sasa hiyo ndio sababu ya kusoma Biblia zote kanisani. Okay, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina wala si kwa moyo mweupe. Madhabahu ya hiyo roho ambayo inamhubiri Kristo na fitina ni madhabahu iliyochafuka. Bwana asifiwe sana. Sio madhabahu yaliyo mazuri ama matakatifu. Na hapa Biblia inasema wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Wakati wa Paulo alikuwa amefungwa na akaandikia Wafilipi barua hii. Na barua hii inaletanga hofu na shaka. Ni kwa nini wengine wameanza kumuinukia Paulo katika shida yake? Ni kwa sababu ndani ya mioyo ya watu wengine ni kama walikuwa wanafurahia ubaya ama walikuwa wanafurahia kufungwa kwake Paulo. Leo najua sijui kama ni hapa na si huku, maana hapa sijai kuona. Yaani wakati uko kwa shida ndio watu wanafurahia. Mwahi kuona hivyo? Na si hapa, nasema nje ya kanisa na huko. Yaani wakati umefinyika ndio watu wanasema lekeo ni uguo. Kikamba leke one uguo.
Ew'o.
Ekeo ndio hiyo. Ndio uguo. Hadi unashindwa hata ukisikia hivyo si ni wewe tu. Lakini ndani ya mioyo yao hawana madhabahu ya Mungu ambayo yako na upendo. Hawana madhabahu ya Mungu, yani ndani ya mioyo yao chenye kimejaa huko ni chuki, fitina na usuda. Mwanzo 6 mstari wa 5. Hivi ndivyo Mungu aliongea kwa ajili ya nia na mioyo yetu. Mwanzo 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa. Imagine, Bwana anaangalia, anaona maovu. Na leo Bwana akiangalia ndani ya moyo wako, akituangalia sisi kama kanisa, anaona maovu ndani ya mioyo yetu. Na Biblia inaendelea kusema duniani na kwamba kila kusudi ama kila wazo mwanadamu analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Yaani mtu anaamuka akiwaza mabaya, analala kama anawaza bado mabaya. Na Bwana alipoangalia jambo hilo hakulifurahia, na jambo ambalo wanadamu walikuwa wakifanya, aliangalia akaona mioyo ya wanadamu inawaza maovu kila siku. Bwana na atusaidie kama kanisa, madhabahu ya mioyo yetu isiwe ya kuwazia wengine maovu, lakini iwe ya kuwazia na wengine mema.
Zaburi 139 mstari wa 7. Tutasoma mistari mingi katika hiyo kitabu cha Zaburi 139 verse 7. Psalms 139 verse 7. Haya ni maneno Daudi alikuwa anaongea na Mungu, na wakati huu huyu jamaa alikuwa amemtendea Mungu dhambi, na wakati alipokuwa ametenda dhambi, ikafikia wakati tena wa kughairi na kutubu. Na katika haya maandiko aliandika kama wimbo ama shairi lake kwa sababu ya yale mambo aliyokuwa akiyapitia. Zaburi 139 verse 7 anauliza hivi, yes,
Nĩthi kũ nume vala ve Veva waku?
niende wapi nijiepushe na roho yako?
Kana nĩkĩĩa va nume vala ũĩ?
Niende wapi niukimbie uso wako? Haya ndiyo mambo anauliza Mungu. Wakati alijua madhabahu ya moyo wake si mazuri tena, alipojua moyo wake haujamlingana na Bwana, akauliza, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie vile vile uso wako? Alitafuta vile anavyoweza kwenda na atoroke mbele ya uso wake Mungu. Na vile vile, maana ndani yake mtu ambaye anasema hivyo, niende wapi nijiepushe na roho wako? Huyo ni mtu already alikuwa ameonja tunda la ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ameonja tunda la Roho Mtakatifu, mambo anayoyafanya yanafanyanga wengine wavuviwe, yani wasikie kuwa revived. For example, wakati jamaa anaitwa Sauli alikuwa anapatwa na roho mubaya, huyu jamaa alikuwa anacheza wimbo akitumia kinubi, anacheza wimbo na roho mchafu inamuondoka nani? Sauli. Hakuna mtu ambaye ataweza fukuza pepo akiwa hana roho wa Mungu. Amen. Kwa hivyo Daudi alikuwa na roho wa Mungu na angeimbia Sauli, na roho mchafu aliyekuwa ndani ya Sauli angemuondoka Sauli, na baadaye Sauli angesikia vizuri wakati amekuwa delivered. Lakini ikafikia sasa wakati wake, akaangalia dhambi zake na akaangalia upendo wa Mungu na karama ya Mungu iliyo ndani yake, akauliza, niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi niukimbie uso wako? Mstari wa 8 anauliza hivi, kama ningepanda mbinguni. Sasa sikiza vile anasema, kama Daudi angepanda mbinguni, wewe uko.
Uko.
Yaani akiamua sasa hata ingia huko kwa mashimo, anataka kwenda mbinguni, atakutana na Mungu huko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Nisome hiyo basi.
Ingĩambata thiĩ igũrũ, wee ũrĩ kuo.
Ningepanda niende juu, wewe uko huko.
Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, wee ũrĩ o kuo.
Sasa anataka kutandika kitanda yake huko chini. Anasema
Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno, wee ũrĩ o kuo.
ũrĩa kũu kũriku mũno.
Ethĩwa ngambata ĩtunĩ, wĩ vo.
Wimbo
Ethĩwa ngalany'a ũkomo wakwa Seoli, ngalany'a ũkomo wakwa Seoli.
ethangekata ngathania. Sasa sikiza kidogo, roho zingine mioyo, madhabahu zingine zinakuonyesha ni afadhali uende kuzimu. For example, mtu anaacha bibi yake mrembo, anaenda kufukusana na kitu ambao si kirembo kama bibi yake. Mwingine ni bibi anaacha bwana yake, anaenda na huko anatafuta mwanaume mwingine, hata hana figa na hana nini, zinaitwa namna gani? Six pack. Unaacha mzee wa six pack, unaenda kukimbizana na nini? Yaani madhabahu ya moyo wako imekutoa karibu na bwana yako, imekutoa karibu na bibi yako, na inakuingiza mahali hata ukiangaliwa na huyo hata hamlingani. Ama hujui watu wakioana wanaendanga wakifanana, wakifanana tu, wakifanana tu, basi mumefanana na baba Kevin kama hujuangi. Unafanana na bibi yako kama hujuangi. Sisi tunakuona ndio tunaweza kukuambia, si ni kweli? Na mimi na bibi yangu tunafanana. Kwani hamtaki kuongea na mimi? Kwani nimegusa life wire? Ninasema hivi, mtu anaacha kitanda chake, Kizuri, anaenda kutandika kitanda chake wapi? Kuzimu. Na ukienda hata huko, Mungu ako wapi? Huko. Daudi akasema nitaenda wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda juu, Mungu uko huko. Nikienda huko chini kuzimu, kule chini kabisa, kumbe hata wewe Mungu unakuwangu hata huko chini. Haya, mstari wa 9.
Ethĩwa ngoosa nthwau sya kĩoko
Ehe.
na kwĩkalaa itulunĩ sya ũkanga, o navo kw'oko kwaku kũkandongoesya, na kw'oko kwaku kwa aũme kũkangwata.
Aha. Ameshikanisha mstari wa 9 na wa 10. Na ni sawa. Ningezitoa bawa za asubuhi. Sasa bawa za asubuhi mimi sijui. Lakini nasikianga wakikuwa nasemanga rushini mtu makorogwo na mayoe. Sasa sijui hiyo ni ya kwenda wapi. Yaani asubuhi mtu anakuanga na nini?
Mabawa.
Eh? Anauliza hivi. Ningezitoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari huko huko nako. Hebu nisomee kwa Kikuyu kitu. Hiyo ni tamu hiyo.
Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa,
Ingĩũmbũka na mathagu ma rũcinĩ kana magũgĩkia. Yaani kuna ile mabawa ya asubuhi. Nikipaa naye hiyo mabawa ya asubuhi.
Ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria,
Na kukaa pande za mwisho za bahari.
kũndũ kũraya mũno.
Ile inamalizia mahali mbali sana, lakini Mungu ako wapi? Huko unaona ni mbali sana. Nilipokuwa mdogo, mimi nilikuwa ninafikiria mwisho wa dunia ni mahali mawingu imegusa chini. Na ni kweli, maana kwetu tumezungukwa na mlima ya Nyandarua na kuna Mount Kenya. Sasa jua nilikuwa ninaona inatokanga na huko chini, maana nikiangalia Mount Kenya na hapo mbele sasa nilipokuwa mtoto, sikuwa najua kama kuna Meru, Tharaka Nithi na whatever na hapo. Lakini nilikuwa nafikiri pale hapo hapo ndio mwisho wa dunia. So mimi ungeniuliza ningekwambia mbele ya Mount Kenya hakuna nchi nyingine. Ni sisi tu na Mount Kenya. Na nikiangalia upande wa Aberdare mahali jua inaenda kutua, ninaangalia naona hapo tena ndio mwisho. Maana sisi tumezungukwa na tumilima twa ajabu ajabu. Pande ni Mount Kenya, pande ile ni Aberdare. Na upande huu mwingine ni huko kwa Olkaparu. Na kuna tumilima twingine fani fani. Lakini ile hasa inamulikangwa na jua vizuri ni Nyandarua. So ningeangalia ningesema basi nikienda hivi nifike pale kwa ile kamlima na hapo ndio mwisho. Naye hapa Daudi anasema ningezitoa bawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kwa hivyo ndani ya moyo wake alipokuwa ameitenda hii dhambi, alianza kuchunguza ni wapi anaweza enda ajiepushe ama atoke kwenye uso wa Mungu. Na akawaza hayo yote. Anasema kama ningeenda juu uko huko, nikienda chini kuzimu, hata wewe uko huko. Sasa hapa anasema hata ningeenda mbele ya asubuhi na mabawa ya asubuhi, maana ako na nguvu, na kukaa upande za mwisho wa bahari, vile vile huko nako mkono wako utaniongoza. Kwa hivyo alikuwa anaona kila mahali mkono wa Mungu uko pale, na anasema mkono wako wa kushoto wa kuume utanishika. Verse 11.
Verse 11. Ethĩwa ngasya, nĩw'o kĩvindu kĩkambw'ĩka, na kyeni kĩla kĩnthyũlũlũkĩte kĩkeethĩwa ũtukũ.
Sasa sikiza.
Ingiuga atĩrĩrĩ, ti-itherũ nduma nĩĩkũũhitha, naguo ũtheri ũyũ ũũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ.
Kama ningesema hakika giza itanifunika. Sasa anafikiria hata giza, kukiwa usiku na giza, giza itamficha ama imfunike, na nuru inisungukayo ingekuwa usiku. Sasa hii nuru alikuwa anasema hii mchana anataka ibadilishe iwe usiku, naye usiku ingie imfiche kabisa, mchana kuwe usiku na usiku kuwe usiku. Anasema hapo ni kama sawa sawa, lakini anasema verse 12, giza nalo halikufichi kitu. Yaani hata huko kwa giza hakuna kitu Mungu haoni. Ama yako inasema namna gani verse 12?
Inasema, ona kĩvindu kĩtikwĩvitha, ĩndĩ ũtukũ nũtisaa o ta mũthenya.
Hakuna kujificha. Umemaliza?
Kĩvindu na kyeni syelĩ no ũndũ ũmwe kwaku.
Kwa Mungu.
O na nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra. Ũtukũ ũkwara ta mũthenya. Ũtukũ ũkwara ta mũthenya, nĩgũkorwo nduma kũrĩ we no ta ũtheri.
Sasa hii ni mawazo ya mtu katika madhabahu ya moyo wake. Alisema sasa nimefikiria venye nitafanya. Nitaenda mchana, nigeuze hiyo mchana, niambie mchana nataka uwe giza. Na wewe giza si unakuja. Sasa nitakuwa nimejificha hapo katikati ya giza. Alafu akaona hapa, anasema mbali usiku huangaza kama tu mchana. Mbele za Mungu, Mungu haonagi giza, anaonanga mwangaza. Na hata usiku vile vile, nao giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Wakati kuna giza, wakati kuna mwangaza, mbele za Mungu ni sawa sawa. Bwana asifiwe. So ruka twende verse 23. Ruka tu hiyo mistari twende verse 23. Aha. Verse 23 inasema
Thiana, ame Ngai, na manya ngoo yakwa, ndata na manya mosũanĩo.
Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu.
Wee Mũrungu, thuthuria ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye meciria makwa.
Wewe Mungu, thuthuria. Hapa inasema ujue moyo wangu, ujaribu uyajue mawazo yangu. Niliwaambia roho, moyo wa mwanadamu unakuangwa na mawazo. Na mawazo ya roho inapowaza kitu roho, na Kikuyu tunasemaga ngoro ni muthungu iriaga ki? Haya, kwani nyinyi mnajua Kikuyu ya kwetu? Okay, ni kwani muthungu ngoro ni ki? Ni muthungu iriaga kiria. Yaani hiyo ni lugha ya Kikwetu. Inasemanga roho ya mtu ni msungu. Inakula chenye inataka. So hebu angalia hiyo msemo. Na mimi nilikuwa ninaangalia hiyo msemo wa Kikikuyu. Nasema roho ikiwa msungu, nakula chenye inataka. Lakini zaidi ya hivyo, madhabahu ya moyo wako. Madhabahu ya moyo wako. Anasema hebu jaribu unichunguze ujue moyo wangu. Amen. Najua tuko hapa kanisani na wengine hawako hapa. Wanafikiria kesho, wanafikiria baada ya ibada. Sasa turudini kanisani kwanza kidogo. Moyo wako unaweza kutoa hapa ukupeleke nyumbani. Tukiwa tu bado kanisani, maana ni roho. Na unaanza kuwaza mambo ambayo yako nyumbani, maana ni roho yako, ni moyo wako. Na badala umeacha hii madhabahu ya Mungu na neno hili, na moyo wako umefanya nini? Umeenda. Wengine inafunikwa na usingizi. Tuko kanisani katika madhabahu, lakini moyo wako, madhabahu ya mioyo, sisemi yako wewe, si hivyo, yanakuonyesha ni afadhali kulala kuliko kusikia hiyo, na unalala. Maana unakontroliwa na moyo wako. Na Biblia inasema verse 24, hapa alikuwa anasema unichunguze. 24 anasema uone kama iko njia iletao majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Yaani nichunguze uone kama ndani yangu kuna njia iletao majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kuongozwa katika njia ya milele. Na kuna njia ambao moyo wako unaweza chagua kufuata, baadaye ikuletee majuto. Na tunapoangalia tena ule mstari tulikuwa tunasoma Mwanzo 6 mstari wake wa 6, Biblia inasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahusunika moyo. Imagine kama wewe unahusunikanga ndani ya moyo wako, naye Mungu akikuhusunikia, akihusunika kwa ajili yako, itakuwa namna gani? Tulikuwa tumesoma hiyo Genesis 6:6. Hapo Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahusunika moyo wake. Imagine tukikaa tukimhusunisha Mungu. Sasa ninataka kukuambia siku ile Esau aliona Yakobo amechukua urithi wake na amebarikiwa.
Na ameanza kwenda kwa kina mjomba. Si ati Esau hakuwa anajua mahali Yakobo anaenda, lakini alisema hivi, hebu sasa siku za kumlilia baba yangu ziishe, na zikiisha huyu jamaa nitamuua. Yaani, yeah. Genesis 27:41 alisema hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nataka tukimbie kidogo ndio nione kama nitamaliza hii. Alisema kwa sababu Yakobo amechukua urithi wangu na siku za kumulilia baba yangu, ani siku za baba yangu za kukufa zimekaribia. Kwanza tutamuzika baba yangu, nimulilie, na hatimaye nitamuua huyu ndugu yangu Yakobo. Anasema hivyo. Na tunapoangalia mstari wa 30, Mwanzo 43 verse 30, Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimuonea shauku ndugu yake. Na hapo ndipo nilikuwa ninasema, imagine siku ile alikuwa anamnyang'anya baraka, hakuwa anamutukuza, hakuwa anamuona ni ndugu yake, lakini siku ya kurudi wapatane na ndugu yake, anasema roho yake inamuonea ndugu yake shauku. Kwani moyo wa mwanadamu huwa na madhabahu ya aina ngapi? Kwani ni madhabahu mangapi katika moyo wa mwanadamu? Yakobo aliona ni vizuri asimpatie ndugu yake chakula cha ndengu mpaka kwanza umpatie urithi wa kuzaliwa. Siku ya pili akamnyang'anya baraka yake. Siku ile alikuwa ampatii chakula. Si ni moyo gani alikuwa naye? Na siku hii imeandikwa hapa Mwanzo 43 verse 40. Anasema Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimuonesha huku nduguye, akatafuta pakulia, akaingia chumbani mwake akalia humo, maana moyo wake ulimuonea shauku ndugu yake. Ambie your neighbor, saa zingine ni vizuri moyo wako uwe na shauku kwa ajili ya Bwana. Na ukiwa na shauku nzuri itakufanya ile miaka ninakujua ndugu yetu, ulikuwa unatoka na hapa unakuja hapa unajifungia unacheza keyboard. Sio keyboard ulikuwa unacheza, ulikuwa mbele za uwepo wa Bwana. Na maybe wakati huo ndio Mungu alikuwa anakufanyia kazi, maana moyo wako na shauku ambayo ulikuwa naye ni kujifunza hii kitu, na ulitoka hapa kama unajua kuifinya, na leo unafinyanga vizuri. Ni kwa sababu ulionea hii kitu shauku na moyo wako ulipenda hivyo, na ile kujifungia, hapo ndipo wakati Bwana alikuwa anaanza kufanya kazi nawe. Na tungejua, hata mimi singejua mara ni mara ngapi nilikuwa nafika nakuta ulifika mbele yangu na niambia hapa ni practice, nakwambia tuendelee, lakini ni vile moyo wako utaamua. Amen. Kuna watu wataamua madhabahu ya mioyo yao ikae ikiwa mitakatifu. Kuna wengine wataamua leo wako watakatifu, kesho iko hivyo hivyo hivyo. Yaani hawaonei shauku, hawaonei shauku neno lake Mungu, na siwahukumu. Ukisoma Kutoka 7 mstari wa 3, Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Na wakati mwingine mioyo yetu tunapompatia shetani ruhusa, anaifanyanga kuwa mingumu, inakuwa mikatili mbele zake Mungu. Moyo wa Farao ulikuwa mgumu na hakuwa anataka kumsikiza Mungu, na hata kama Musa angekuja hakutaka. Na jaribu la 9, hapo ndipo alikuja akamwambia Musa, ninataka uende na usiende mbali sana. Jaribu la 9. Na ikakaa akabadili akasema msiende, lakini la 10 aliyetuma ni kutumana, alitumana akasema endeni mumwambie huyo Musa aende na nisiwahi kuona uso wake tena. Na unajua alikuwa anaenda safari ya siku ngapi? 3. Wao na watoto wao na mali yao kumtolea Mungu dhabihu wapi? Na hapa jangwani. After 3 days warudi tena Misri. Lakini hiyo ilikuwa kama mpango. Nia zao na mioyo yao walikuwa wamekumbuka ahadi ya Mungu na Ibrahimu. Baada ya miaka 400 hawa watu wataondoka Misri na watarudi Kanaan, nchi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu.
Although walikuwa wamepitisha 30 years wakikaa tu bila kujua wakati wa Mungu yao ya kutoka Misri imefika, waka extend, wakakaa miaka 30 ya shida ya kutengeneza matofali na kazi ngumu, lakini wakati wa Mungu ulikuwa umeisha. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao. Ukisoma verse 13 ya chapter 7 ya kitabu cha Exodus 7:13, moyo wa Farao ukawa ni mgumu, usiwasikize kama Bwana alivyonena. Yaani nilikuwa ninapima, Bwana amenena neno, lakini still moyo wa mtu ni mgumu. Siku moja nilikasirika, na nilipokasirika hapa kanisani, saa zingine si vizuri kukasirika makasiriko kama yale, maana yalisababisha jambo mbaya. Na nilikuwa ninasema tu, mimi na uchawi, mimi na mambo ingine ya giza, tutakaa naye kanisani. Mtu mmoja atakunywa maji ya sewage. Si nilikuwa ninasema hivyo? Na hapa kukawa sasa na wakati wa msako wa Roho Mtakatifu, ni nani, ni nani, ni nani? Na huyo mtu si alionywa? Mkisikia, mlisikia? Kwani ilikuwa mambo yangu?
Tulisikia.
Mlisikia kionywa?
Tulisikia. Tulisikia.
Mlisikia kionywa? Lakini hapa verse 13 nasema moyo wa Farao ukawa mgumu, usiwasikize kama Bwana alivyonena. Yaani kuna watu hata ukiwaambia ni Bwana ananena, bado moyo wake ni mgumu. Sasa utafanya namna gani? Si ni mapenzi ya Bwana yafanyike? Lakini hiyo haikuwa, sikuwa nataka kupita hiyo njia. Poleni. Sasa nimetafsiri vile haikuwa, lakini it is true. Moyo wa mtu ukiwa mgumu, hataki kumsikia Mungu, hataki kuwasikia watumishi wa Mungu, inaletanga hasara. Amen. Nilikuwa nataka nimalize, na ndio sababu kuna mistari nyingi inayohusu moyo wa mwanadamu. Jamaa mmoja alilima chakula chake na alijua basi sasa wakati huu ni kuzuri, maana nimelima shamba yangu. Yule mkulima wa zamani. Luka 12 mstari wa 16, utapata hadithi yake pale, mimi sisomi. Na Biblia inasema yule jamaa alipojua ya kwamba matunda ya shamba yake ni mazuri, aliambia roho yake, sasa kuja roho. Kumbe hata moyo unaitangwa. Kuja tukae hapa, tukae ka meeting. Amen. Ambia jirani yako, uliza jirani yako kama anaitanga roho yake meeting. Kama shamani ya ngoro yako. Yaani unaita moyo wako meeting, unaambia roho yangu kuja tuongee. Karo ni vizuri kuita roho yako. Sijui kama unaitoanga unaiweka hapo, I don't know. Lakini huyu mkulima akaita roho yake mkutano. Akaiambia roho yake, unaona na unajua. Sasa roho, unaona vile tumelima. Unaona vile matunda yako mazuri shambani. This time round sasa ni kuanza kupanua nini? Gala. Lakini jamaa akiendelea kutafakari na moyo wake vile atakavyofanya, akaambiwa sasa, sikiza, usiku wa leo roho yako inatakikana. Na hadithi inamalizianga inauliza, na ile chakula alikuwa ameilima ilibakia kuwa ya nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema tusijiwekee mali wapi? Duniani, bali tuweke vitu vyetu wapi? Mahali
Hawezi patikana.
wezi, madumadu na tununtu, wakora na waizi hawezi wakafika.
Hawafikii. Hawafikii. Hawafikii.
Tuweke saa zingine hata huku tutafute mali, lakini sana sana roho zetu ziwe wapi?
Mbinguni.
Na Biblia inasema, sipendi huo mstari. Alisema akawaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Yaani nitafanya namna gani? Badala ya kumuuliza Mungu, nimepata sasa hata nafasi ya kuweka ya mavuno nisaidie, si ndio? Na ni vizuri. Lakini hakufanya hivyo. Mithali 28:26 utaenda kusoma nyumbani. Inasema mjinga anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Yaani usiendelee kuutumaini moyo wako. Usitumainie moyo wako.
Sasa kama sitatumainia moyo, nitatumainia nani? Yako imeandikwa hivyo 28:26. Mithali, Proverbs 28:26. Mwenye kujitumainia ama kujitumainia moyo wake ni mjinga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Yaani unaweka tumaini kwa moyo wako. Hapa nasema mwenye anafanyanga hivyo ni mjinga. Bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Yeye anayeenda kwa busara ataokolewa. Unajua, ukiwa na kakitu mfukoni utembee street za Nairobi, kitu ya kwanza pesa zako zitakusukuma na macho yako yatakuonyesha, nayo moyo utatamani, maana moyo ni msungu. Moyo ni inakulanga chenye inataka. Nakwambia he, isho chips masiana karai na zinakuangwa hapo. Unatembea kona ingine, unakuta kisweta mfano wa kigunia kinauzwa, unasema he, hii ni mzito. Wakati kama huu wa baridi, si vizuri kuvaa kisweta mzito. Yaani unakuta moyo wako imeanza kutumaini ama inatamani vitu vingi. Na hapa inasema mwenye kujitumainia ama anayetumainia moyo wake, bila moyo wake unamwambia ni mjinga. Na ndiposa Paulo anasema nĩgũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa ngaunyita mũgwate ngaumenyeria gwĩka ũrĩa Ngai arenda, no ti ũrĩa mwĩrĩ ũreka atĩa ũrenda. Wacha sasa niongee na wale wengine hawakusikia. Ninasema Paulo alisema anashikanga mwili wake mateka, anaufundisha kufanya vile Mungu anataka, bali sio vile mwili unataka.
Nataka
Uliza your neighbor, unashikanga mwili wako mateka wewe? Ama zingine niambia ndio, ninaona hizo ni nyama kwanza, sababu na ni za kondoo ama ni za mbuzi na zimechomwa vizuri, lakini leo hautakula, si kwa sababu hauna pesa, niko nazo, lakini sikuli. Hiyo ni kushika moyo wako nini? Mateka. Psalms 14 verse 1, nimalizie hapo, nisomewe hapo. Psalms 14 verse 1, hapo ndio tunamalizia, sisomi neno lingine. 14 verse 1 inasema namna gani? Psalms.
Mpumbavu
Mpumbavu anasema nini?
anasema moyoni, hakuna Mungu,
Anasema nini? Mpumbavu moyoni hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Hiyo ni mpumbavu. Anasema ndani ya moyo wake, yaani hakuna Mungu.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo,
Wameharibu matendo yao na kuyafanya machukizo, hakuna atendaye mema.
hakuna atendaye mema.
Na hiyo ni kwa wale watu wanayetuzunguka leo, wanasemanga hii ndio wokovu, hakuna Mungu. Kama wewe sasa wanasemanga unajua Mungu, yaani hii ni sisi na wao, yaani anakuangalia, anakuhukumu, na ndiposa atakwambia kama wewe umeokoka hakuna Mungu. Mpumbavu anasema ndani ya moyo wake hakuna Mungu. Maana huyu mpumbavu anasema wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Yaani kuna watu wengi mioyo yao imetuhukumu sisi wa Kristo, na already sisi ni judged na wao. Ati wewe umeokoka. Namwambia Na mwingine nikuta akiang'ang'ana na mwingine, namwambia siuokoke, utuoneshe vile mwokovu anafaa kukaa. Sasa hiyo mimi sina wakati wa kuambia mtu hivyo. Mwambie basi kama ni hivyo basi Mungu ameniokoa na full stop. Usibagini, usishindane na mjinga, maana mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama huyu ameokoka. Na hawakosi kutupoint, na wanatafutanga tumakosa tudogo ndio waweze kutuhukumu. Kwa hivyo mioyoni mwao wanasema hakuna Mungu. Altars of the heart, madhabahu ya mioyo. Roho inakwambia tulale kidogo, hata kuna baridi, pastor ata understand. Kulikuwa na baridi, hata kulikuwa kunanyesha, si pastor ata understand. Wengine anakwambia nilisahau kama ilikuwa Sunday. Jana nilikuwa na mtu mwingine akauliza kwani leo ni lini? Nikamwambia kesho ni siku ya church, uende church. Akaniambia ai, imefika haraka namna gani? Yaani moyo wa mwanadamu anapanga mambo ambao Haiwezekani. Anyway, wacha tufike hapo. Lakini ni vizuri kuambia moyo wako, tulia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Tulia kwa Bwana. Daudi alisema nikienda kuzimu unakuanga huko, na nikienda juu, haya, kumbe hata huko huko. Amen. Yaani nikiangalia kila mahali wewe Mungu, na nikienda mwisho wa bahari. Alikuwa anasema sasa anaenda paka akiona bahari aende paka hiyo mwisho ya bahari. Baada ya hapo Mungu aweze akavuka, anasema tena hata huko mwisho wa bahari Mungu unakuangwa. Hakuna mahali ya kwenda uweze kujiepusha na uso wa Mungu. Nataka tusimame mbele za Bwana na umwambie Bwana.